Mimi nataka niseme maneno machache. La kwanza, kampuni hizi za tours ziko nyingi sana hapa Moshi na Arusha na maeneo mengine, lakini jambo hili chimbuko lake ni kampuni ya Zara. Sasa walikaa saa ngapi, walifikiria nini, wakabuni ndo yale ambayo kamishna hapa amezungumza kwamba walishirikiana na KINAPA lakini na dude letu kubwa la TANAPA kubuni jambo hili. Sasa kuna wengine wanaweza wakafikiria Zara wanapendelewa, Zara wanapendelewa, Zara wanapendelewa, lakini wao ndio wamebuni. Na sasa kama alivyosema katibu tawala, jambo hili linaendelea kushika kasi kubwa sana. Kwa hiyo hongereni sana Rahma, na mwambie dada Zainab hongera zake sana, mtegemea ningemkuta hapa. Na hawa ni wanawake wanawake. Kwa hiyo kasi ya Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea kuendelezwa na wanawake wa kampuni ya Zara. Ndugu zangu, utalii nchini sasa umekwenda juu zaidi, na sasa hapa Kilimanjaro tunapokea wageni wengi, na sasa hivi ni season, na hakuna nyumba za kuwalaza wageni. Nyumba ya kuwalaza wageni hapa hakuna. Katibu utawala, ukipata wageni hapa na DC, ukimwambia Rahma labda kwa sababu ya heshima anaweza akakupa vile vyumba ambavyo yani ndio vimemkaa hapa roho ndio atakupa, lakini nyumba yote imejaa leo mpaka mwezi gani? Haya, huko ukienda huko Ngorongoro, ukienda Serengeti kwenye hoteli kote kumejaa. Sasa hii ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Kwa hiyo ni lazima sisi tuthamini jambo hili. Ndugu zangu, kampeni hii ya Twende Kileleni hii ni mara ya ngapi? Ya tano hapa Zara tunakuja kuzindua mara ya tano. Sio jambo dogo, kwa sababu tuna hii kampeni na sisi hebu kama viongozi wa mkoa tukianzisha siku ile na sisi tunakwenda Taratibu mdogo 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 tunakwenda siku
Kabisa.
Mheshimiwa mgeni rasmi wetu wa mkoa, meza kuu, itifaki ikiwa imezingatiwa. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, na leo tunasema tunazindua msimu wa awamu ya tano. Msimu huu Mheshimiwa mkuu wa mkoa tulianza kimzaamzaa, lakini sasa naona unaanza kupata popularity. Kila wakati watu wanauliza unaanza lini, ili watu waanze kuchangamka zaidi. Lakini kwanza nipongeze kampuni ya Zara. Tulikaa pamoja tukafikiri namna ya kushirikiana, tukazunguka kwenye vyombo vya habari kila mahali kwa ajili ya kuona wadau wetu wa Tanzania wanafikiwa na kupata taarifa na kujumuika nasi kwa ajili ya kupanda mlima Kilimanjaro. Na kama alivyozungumza HR kwamba huwa tunaungana na wenzetu jeshi la ulinzi, ambapo huwa wanapanda kipindi cha Desemba kuanzia tarehe 6 na tarehe 9 siku ya uhuru wanakuwa kileleni. Kwa hiyo na sisi tukaona tutumie nafasi hiyo kwa Watanzania kwenda kupanda mlima na kuona fursa hii. Tumekuwa tunashirikiana pia na ofisi yako Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya na wadau wote wa utalii. Na mwaka juzi tulivyoona watu wengi wanajitokeza, tukafikiria kufungua njia zingine ili watu wengine wapite njia zingine, na tumeanza hivyo na tutaendelea hivyo. Kwa hiyo niseme limekuwa ni tukio zuri na watu wamekuwa wakisubiria kwa umakini sana. Na mwaka huu tunaona tufanye kidogo ili Mheshimiwa mgeni rasmi na wewe ujaribu kupanda. Kwa hiyo tutahamasisha wale wa siku moja, tutakuwa na za siku mbili na tutakuwa na za siku tatu, na tutakuwa na wale wababe wa vita ambao wao watataka kutokuwa Tomaso kuhakikisha wanafika na kwenda kugusa kile kilele ambacho.
Suluhu oye! RC wa kwetu, kwanza natoa shukrani sana kwa kuweza leo kupata nafasi hii kuja kwetu. Ni furaha kubwa sana kwa Zara Tanzania Adventure, yani tumekuwa honored today. Najua uko very busy na umeweza kupata muda wako kuja kutuona. Natoa asante sana kwa wote KINAPA na wageni wote waalikwa mliofika. Nashukuru sana kwa kila kitu na asanteni sana, na mimi niko very comfortable Kilimanjaro. Kilimanjaro ni ya kwangu, nilianza muda mrefu sana kwa mpaka sasa hivi hapa nimeshakuwa mtu mzima. Nasema Kilimanjaro pana usalama, Kilimanjaro tunalala usingizi. Asante kwa kila kitu na asanteni wote, asanteni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Twenzetu Kileleni ni wazo lililozaliwa katika kujenga uzalendo wa Watanzania wa kuenzi utalii wa ndani na kujenga tabia ya kutembelea vivutio vyetu vilivyopo hapa Tanzania. Lakini tukichagua mlima Kilimanjaro badala ya vivutio vingine kwa sababu ili mtu aweze kupata changamoto ya kupanda, imjengee uzalendo na uelewa wa mlima Kilimanjaro ambao ndio mlima mrefu kuliko milima yote barani Afrika. Kwa hiyo baada ya vikao kukaa kwa kuwashirikisha wadau ambao ni TANAPA na KINAPA, ikaamuliwa iunganishwe na maadhimisho ya siku ya uhuru wa Tanzania. Hiyo ndiyo wazo lilipoibuka na hadi sasa ni msimu wa 5. Tunashukuru tunakwenda vizuri.
Kwanza kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya ndani ya taifa letu, ikiwa pia ni pamoja na kusukuma agenda ya uhifadhi pamoja na utalii, kwa sababu yeye mwenyewe amekuwa champion kuhakikisha kwamba utalii ndani ya taifa letu unaleta tija kubwa ya mapato na kuongezea pato la taifa, hususan fedha za kigeni. Tumpigie makofi mengi sana. Lakini pia nichukue fursa hii kukupongeza wewe mkuu wetu wa mkoa kwa kuyatafsiri maono ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo, kwa kusimamia kikamilifu kabisa agenda ya utalii ndani ya mkoa wetu wa Kilimanjaro, tena ukiisukuma kwa kasi kubwa sana. Tumpige makofi Mheshimiwa mkuu wa mkoa sababu anafanya kazi hiyo, na kwa kweli mkuu wetu wa mkoa amekuwa mwepesi wakati wote kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, makampuni ya utalii, lakini pia mamlaka zetu za uhifadhi, na kuendelea kusisitiza agenda ya uhifadhi ili kuhakikisha kwamba maeneo yetu haya yanaendelea kuwa salama na vivutio vyote ambavyo vinapatikana ndani ya mkoa wetu wa Kilimanjaro, ikiwa ni pamoja na mlima Kilimanjaro ambao upo ndani ya wilaya ya Moshi, unaendelea katika kasi kubwa zaidi, lakini pia unaendelea kuvutia watalii wengi wa ndani na wa nje. Kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe kwa nafasi hiyo, kwa kweli tunaendelea kujifunza mengi kutoka kwako, na sisi wasaidizi wako tutaendelea kutembea pia katika nyayo zako vizuri ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri ndani ya wilaya yetu hii ya Moshi. Tunawapongeza KINAPA kwa kupata tuzo, lakini pia kwa usimamizi mzuri wa uhifadhi. Hongereni sana. Mlima wetu wa Kilimanjaro umeendelea kupata credit kubwa kiulimwengu, lakini pia ndani ya Afrika. Sote tunafahamu mlima Kilimanjaro ndiyo paa la Afrika, sababu ndio kilele kirefu kuliko vilele vyote ndani ya Afrika. Lakini